Kweli Bwana, hatuna jina lingine ila ni jina lako Yesu.
Yes, Lord. Ndiyo Bwana.
Limetuokoa, limetukusanya watu wa kabila mbalimbali, umri mbalimbali.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu.
Tuko mbele zako Bwana kwa jina lako.
Ndiyo Yesu.
Tunakuabudu asubuhi ya leo. Tunakutukuza mfalme mwema.
Ndiyo Yesu.
Pokea sifa za mioyo yetu e Bwana.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu.
Pokea shukurani e Bwana.
Hey, Yesu. Ndiyo Bwana.
Tunakupenda Bwana. Bwana tunakupenda. Tunakutukuza mfalme mwema. Sante kutuchagua, sante kutuokoa, sante kutuita nyumbani mwako e Bwana. Tunakushangilia kwa makofi ya shangwe.
Asante.
Tunakupigia makofi ya shangwe.
Asante. Asante.
Pokea sifa asubuhi ya leo e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, sina jina,
Sina jina lingine
ila jina lako Yesu,
ila jina lako Yesu,
jina lenye mamlaka na nguvu zote.
jina lenye nguvu,
Oh, ni Yesu, ni Yesu.
Yesu,
Oh, ni Yesu, ni Yesu.
Yesu,
Oh, sina jina,
sina jina lingine
jina lenye uwezo,
ila jina lako Yesu,
jina lenye mamlaka linaloponya.
jina lenye nguvu,
Oh, ni Yesu,
ni Yesu,
ni Yesu,
ni Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Hallelujah. Hallelujah.
Yes, Amina.
Hallelujah.
Asubuhi ya leo Bwana ameweka neno kwa ajili yangu mimi mwenyewe, lakini pia kwa ajili yako wewe. Asubuhi ya leo tutajifunza kuaminiwa na Mungu. Haleluya.
Yes.
Kuaminiwa na Mungu. Kila mtu katikati yetu anapenda kuaminiwa. Unapenda ofisini wa kuamini, kanisani wa kuamini, chuoni wa kuamini,
Ndio.
kila mahali uaminike na watu.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Unapokwenda kuomba mkopo benki, hawatoi hela tu kama njugu. Wanataka wakuamini kama una uwezo wa kurejesha pesa za kwao.
Yes.
Ndio maana wanakuambia tupe bank statement yako, kitambulisho chako, we ni mkazi wa wapi, unakopa ili ufanyeje. Wakati mwingine wanakuja kwenye biashara yako waangalie kwa nini unakopa. Bwana asifiwe.
Amina.
Wakishajiridhisha wakakuamini ya kwamba pesa yao itarudi, ndipo benki hutoa mkopo kwa ajili yako. Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, amina.
Hasa Mungu anatafuta watu ambao atawaamini,
Ndio.
na akisha kuwaamini
Yes.
kuna vitu anaweka ndani yao.
Ndio mama.
Hivyo vitu si vya kwao, si mali yao, ni mali ya ufalme.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amina.
Ili Mungu akuamini wewe, lazima kuna mahali atakupitisha.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ili uaminike na Mungu, kuna mapito utayapitia
Yes.
ili athibitishe imani yako kwake, ajue kama kweli huyo mtu ananipenda.
Ndio.
Kwenye safari ya maisha anaruhusu mambo fulani uyapitie.
Ndio.
Katika kupita huko hawezi kukuacha upite peke yako, yuko na wewe, lakini hiyo vitu unavipitia.
Yes.
Umefunga 3 kavu, 4 kavu, siku 21, lakini ili Mungu akuamini kuna vitu lazima upitie.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Ili Mungu akuamini lazima uwe mvumilivu.
Ndio.
Ili Mungu akuamini lazima ujizoeze kusikia sauti yake.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ili Mungu akuamini lazima umtegemee 100%.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Na mara nyingi Wakristo tunapoteza mwelekeo na tunapoteza kuaminiwa na Mungu wakati wa mapito. Kitabu cha Yakobo sura yake ya kwanza na kuanzia mstari wa pili, Biblia inasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Tukifahamu ya kwamba tutapita kwenye majaribu haya na haya, tunapimwa imani yetu kwa Mungu, tunapimwa upendo wetu kwa Mungu, na hapo tukivuka ndio Mungu ana sababu ya kutuamini kwamba watu hawa hakika wananipenda.
Ndio.
Kitabu cha Yakobo sura yake ni ya kwanza kuanzia mstari wa 12, Biblia inasema, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Heri mtu yule anayestahimili. Kitu cha kustahimili ni kitu ambacho kinauma,
Ndio.
si kitu chepesi chepesi. Lakini ukishastahimili ndipo utakapopata taji ile ambayo Bwana amewaahidia wale ambao anawapenda. Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Watu wa Mungu, imani hujaribiwa,
Ndio.
imani hupimwa.
Yes.
Ukristo wako unapimwa.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Hauwezi kusherehekea na kupiga makofi tu kusema haleluya Bwana, haleluya Bwana, lakini wakati wa giza, wakati wa mapito unarudi nyuma. Mungu hawezi kukuamini.
Ndio.
Mungu anaamini watu ngangari.
Yes.
Mungu anaamini watu wenye roho ya gumegume.
Ndio mama.
Kizazi cha gumegume na roho ya gumegume.
Yes. Ndio.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Mungu haamini watu waoga.
Yes mama.
Na kwa bahati mbaya waoga hawataingia mbinguni.
Hey.
Umeokoka, unaenda kwa lugha, maji mengi umebatizwa, we ni kiongozi wa kanisa, kama ni muoga, arisa katabakoriba, ukiwa muoga uko mbali na Bwana.
Sawa. Ndio. Yes. Hey. Yes. Ndio. Ndio.
Bwana anaamini watu ambao wameondoa uoga, ila ndani ya mioyo yao wana kitu kinaitwa hofu ya Mungu.
Ndio. Yes mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kutokuwa mwoga sio kwamba ukose hofu ya Mungu, hapana.
Ndio.
Mungu hataki watu wazembe.
Yes.
Hatembei na wazembe, hatembei na waoga, hatembei na wavivu.
Ndio. Yes. Ndio.
Anatembea na watu ambao ndani yao anasema hata nikipita katika hili kuna mlango wa kutokea.
Yes. Yes, mama.
Ninauona mlango, najua sitaangamia, maana imeandikwa, nitapopita katika maji mengi, orisa katamaka resekata, nitakapopita katika maji mengi, hayo maji hayatanigarikisha.
Upo. Yes. Ndio. Hey. Yes. Ndio. Yes.
Tena imeandikwa, nijapopita katika moto, mwali wa moto hautaniunguza.
Ndio. Hey. Moto. Yes.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mungu hataki watu waoga, watu wavivu, watu wazembe.
Ndio mama. Yes.
Hataki, anataka mtu anayejielewa,
Ndio.
halafu anamuelewa na Mungu.
Yes.
Anajua napita tu, ni kitambo tu, mlango uko mbele yangu.
Ndio. Yes.
Utatoka kaskazini sijui, mashariki sijui, magharibi sijui, lakini Bwana amesema atafanya mlango.
Ndio. Ndio. Po. Yes.
Kosa la kizembe za walokole wengi, wanatengeneza milango ya kutoka kwenye majaribu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kaa hapo hapo, hautaungua, hautateketea.
Ndio. Yes, mama.
Ukitoka hapo wewe ni dhahabu, wewe ni dhahabu, wewe ni dhahabu.
Yes. Ndio. Yes.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina.
Kitabu cha Zaburi sura yake ya 25 kuanzia mstari ule wa 14, Biblia inasema siri za Bwana zikwao wamchao, nao atawajulisha agano lake. Ili Mungu akupe siri zake, ili Mungu akuamini wewe, akuamini pale ofisini, akuamini pale kazini, akuamini pale chuoni, akuamini kwenye biashara, lazima uwe unamcha Bwana.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Wote. Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Siri zake anawapa wale wanaomcha,
Yes.
maana watazitunza, watayafanya makusudi ya Bwana.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina. Yes, glory.
Kitabu cha Korinto wa kwanza sura yake ni ya 4 na kuanzia ule mstari wa kwanza, Biblia inasema mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Mtu na atuhesabu hivi sisi tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu.
Ndio. Yes.
Sifa mojawapo ya wakili wa siri za Mungu ni uaminifu.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Kuna watu hawaaminiki mtaani, hawaaminiki kazini, hawaaminiki kwenye familia. Kwa nini? Ni wababaishaji.
Ndio.
Sasa ili Mungu akuamini, lazima wewe ujiaminishe kwanza kwa huyo Mungu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina. Yes.
Wakorinto wa kwanza sura ya 9 kuanzia mstari wa 17, Biblia inasema, maana nikitenda kazi hii kwa hiari yangu nina thawabu, ila ikiwa si kwa hiari yangu nimeaminiwa uwakili. Basi thawabu yangu ni hii ya kuwa nihubiripo nitatoa injili bila gharama, bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilionao katika injili. Maana ingawa Nimekuwa huru kwa watu wote, najifanya mtumwa kwa wote, ili nipate watu wengi zaidi. Na alikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi, ili kuwapate Wayahudi. Kwa wale walio chini ya sheria, na alikuwa kama niko chini ya sheria, ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria, ili niwapate walio chini ya sheria. Si kwamba nina sheria mbele za Mungu, bali mwenye sheria mbele za Kristo, ili niwapate hao wasio na sheria, kwa wanyonge na alikuwa mnyonge, ili niwapate wanyonge. Nimekuwa hali zote kwa watu wote, ili kwa njia zote nipate kuwaokoa. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Anasema nimeaminiwa uwakili.
Ndio.
Napenda huo mstari. Nimeaminiwa kuwa wakili wa siri za Bwana. Na wewe umeaminiwa mahali mahali kuwa wakili wa siri za Bwana. Lakini Bwana anasema wakili, jambo la kwanza anatakiwa awe ni mtu muaminifu. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Kwa huzuni kubwa, waaminifu wamepungua chini ya jua.
Ndio mama.
Waaminifu hawapo, ni wachache. Hasa ukiwa wakili wa siri za Bwana, lazima uwe mtu mwaminifu katika mambo madogo, katika mambo makubwa, lazima uwe mwaminifu.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kitabu cha Timotheo wa pili sura yake ya pili kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu, na kwa mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaowafundisha wengine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Timotheo anaambiwa mambo yale uliyojifunza kwangu mimi uwakabidhi watu waaminifu. Kwa neno lingine, watu wale ambao wameaminiwa na Bwana wawafundishe na wengine.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe umejifunza mambo mangapi mlima huu? Unataka Mungu akuamini? Una diary 6 nyumbani, umejaza mahubiri ya watu mbalimbali,
Ndio.
wala hauzisomi wala hauambii watu hizo habari. Unachukua nyingine mpya unatembea nayo ya kuandika mahubiri mengine. Hayo ulio nayo umewafundisha wangapi?
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hatukuitwa tukae, tumeitwa tumzalie Bwana matunda, na hayo matunda yapate kukaa.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amina.
Wakati Ibrahim anaambiwa akamtoe mwanae Isaka, haikuwa kitu rahisi. Mungu alimwamini Ibrahim kwamba Ibrahim, chochote nitakachomwambia afanye kwa ajili yangu atafanya.
Ndio.
Ibrahim alikuwa na mtoto mmoja, lakini Mungu akamshangaza akamwambia anamtaka huyo huyo Isaka. Bwana asifiwe.
Amina.
Ibrahim alipoambiwa hakumwambia mke wake, hakuambia majirani, aliondoka asubuhi na mapema
Ndio. Yes.
akamchukua Isaka. Isaka anasema, babangu, kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo? Ibrahim anamwambia Mungu atajipatia. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Ibrahim aliaminiwa na Mungu kwamba hawezi kumkatalia Isaka.
Ndio.
Leo tunasoma Baraka za Ibrahim, ameambiwa nitakuzidisha uzao wako kama mchanga wa bahari. Mimi na wewe tunasema maandiko hayo. Baraka za Ibrahim, tazidishwa. Wewe umemtoa nani? Ni kweli Yesu alikufa kwa ajili yako, lakini kuna kipande chako cha kufanya kwenye ufalme.
Ndio mama.
Mtu anasema nataka nihubiri kama mhubiri fulani wa duniani kule. Akihubiri watu hutupa magongo, akihubiri vipofu huona.
Ndio.
Kuna mahali ametoa Isaka.
Yes mama.
Kuna mahali ametoa Isaka.
Ipo.
Watu wanapenda miujiza, watu wanapenda upako.
Yes. Ndio.
Upako una gharama, upako haununuliwi, upako unatoka juu.
Yesu. Ndio mama.
Bwana anataka Isaka kwako.
Kristo. Yes mama.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina.
Nataka niimbe, nikiimba tu, yani watu wanafurika, watu wananena.
Hey. Ndio.
Lazima umtoe Isaka.
Yes mama.
Hakuna upako wa bure.
Ndio.
Kila aliye na upako namuona kuna mahali amemtoa Isaka.
Hey. Yesu.
Bwana asifiwe.
Amina.
We unakula Januari mpaka Disemba, mchana asubuhi unakunywa chai, mchana unakula, jioni unakula, mwaka mzima sadaka hutoi, ibada yako mwenyewe mpaka uamue kuja.
Ndio. Ndio.
Hutaki kuja hauji. Nataka nikuambie utabakia hapo hapo.
Hey.
Wanaotaka kuaminiwa na Jehova lazima umtoe Isaka wako.
Kristo. Yes mama.
Useme, Bwana, nimeisikia sauti yako, niko mbele ya uso wako, natekeleza ulioniambia.
Hey. Yes mama. Ndio ndio.
Unapoyafanya hapo, arasakataba yena yena katabera yana yana kasakatora baka.
Wote. Yes. Hey. Tayari.
Watu wa kizazi cha mwisho wanapenda kukinga mikono kwenye upako.
Yes. Hey.
Imekula kwako, ndio maana unatapeliwa mahali mahali.
Hiyo. Hiyo mama.
Upako ni gharama, upako ni roho ya Bwana inapokuwa juu ya mtu kwa kuaminiwa na Bwana, sio kuaminiwa na watu, kuaminiwa na Bwana.
Yesu. Hiyo mama. Yesu. Kristo aliye. Yesu aliye hai.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Sasa hivi watu wamefika mahali watumishi wa Bwana wanapigana vita, watumishi wa Bwana wana mashindano, huyu ana upako, huyu ana nini, wameacha kumtafuta Isaka wao. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanafunga siku 60.
Ndio.
Siku 60 yuko mbele za Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Anatafuta uso wa Bwana.
Ndio.
Ameacha vyote, amekataa vyote.
Wote.
Anasema, Bwana, nahitaji nguvu zako, nahitaji uweza wako, nahitaji neema yako, naomba msaada wako.
Yes. Ndio. Yes.
Peke yangu siwezi, bila wewe siwezi, bila wewe naangamia.
Ndio. Hey. Ndio.
Bwana lazima amtokee huyo mtu.
Yes mama.
Mambo ya rohoni sio kukopi na kupesti.
Ndio.
Imekula kwako.
Ndio mama.
Lazima ujishughulishe, lazima ujishughulishe.
Yes. Lazima.
Kiroho chako ujishughulishe mwenyewe.
Ndio.
Neno hausomi, maombi yako dakika 2, huna mwendo. Nakwambia,
Ndio.
ukitaka mwendo mrefu kwa Bwana, itoe masaa marefu kwa Bwana.
Yes mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unajua yule kijana alianza tu juzi juzi hapa, alianzaga anzaga hivi hivi tu, tunamuona yule. Tena mimi nilimshuhudia, mimi hapa, mimi nilimshuhudia. Watu wanapenda kuitwa baba ya kiroho, wanafurahia mtu akiwa amefanikiwa.
Ndio.
Lakini wakati anaua dubu wewe ulikuwa wapi? Wakati anaua simba wewe ulikuwa wapi? Daudi alivyoua dubu, alivyoua simba, alivyomuua Goliati, akasema huyu ni mtoto wa nani?
Yes. Hey.
Bwana asifiwe.
Amina.
Utakapoinuliwa kiroho, Utakuwa na maaba wengi. Yule nilimshuhudia jangwani, yule nilisali naye, kuna mahali ametoa Isaka.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Watu wa Mungu, nyakati za mwisho tunapenda nguvu za Mungu, tunapenda uwezo wa Mungu. Kuna mahali lazima ufanye kitu.
Yes.
Ongeza muda wa maombi, ongeza kuisoma neno, ongeza bidii nyumbani mwa Bwana, jihusishe mahali mahali.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Nyumbani mwa Bwana hapa wote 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 hapa ni wageni, wote hapa ni wageni, tunapita. Wenyeji wetu uko wapi? Uko juu.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Sasa usije ukaja kaka kusema mimi ni mgeni, sijui wanafanya fanyaje.
Amina.
Wewe umeingia hapa, wanapanga viti, panga viti. Bwana asifiwe.
Ndio. Amen.
Umeingia hapa, ulikotoka wewe ni mwimbaji, tafuta viongozi wa waimbaji, nenda ukaimbe.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Haleluya. Sio unaingia unajikunja hapa, sijui wanaanza anza.
Amen.
Wanaanza hivyo hivyo. Yaani hivyo hivyo.
Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Umekuja hapa wewe ni mwalimu mzuri wa Biblia, njoo ufundishe.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Halafu kuna wale ambao wana TBS za kiroho, antena dish lina search, linaangalia haya mafundisho haya, je, yanatoka kwa Baba?
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes.
Ukishushwa usikasirike.
Yes, mama.
Lazima ufundishwe. Mambo ya Mungu ni kufundishwa.
Ndio. Yes.
Hakuna aliyekuja bila kufundishwa.
Ndio.
Tulikuwa kwenye dini zetu na mila zetu, tukakaa kwenye miguu ya watumishi wa Bwana, tukafundishwa, ndipo Bwana akatuamini.
Ndio. Yes, mama.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Haleluya.
Yes, glory.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ibrahimu baada ya kutii sauti ya Mungu, kitabu cha Mwanzo sura 22 na mstari wake kuanzia wa 13, Biblia inasema malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, ya kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao pekee katika kubariki, nitakubariki. Katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulio katika pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako, na katika uzao wako mataifa ya dunia yatajibarikia, kwa sababu umetii sauti ya Mungu. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Kwa kutii sauti ya Mungu, malaika akatumwa akaongea toka mbinguni, anamwambia Ibrahim, kwa kuwa hukunizuilia mwanao,
Ndio.
kukuzidisha nitakuzidisha, kukubariki nitakubariki.
Yes. Ndio.
Haya, mimi na wewe tunasemea hiyo andiko. Bwana amesema atanizidisha, Bwana amesema atanibariki. Kwa kipengele gani?
Ndio, mama.
Yule alitoa moyo wake. Isaka alikuwa mtoto pekee, alimpata kwa maombi. Akasema kama Bwana anamtaka namrudisha kwa Bwana.
Yes.
Lakini we, watu wengine amelia kweli, amelia sana, anaomba kazi. Mungu nikumbuke, Mungu niangalie, Mungu nisaidie. Bwana anamuinua, anampa nafasi kubwa sana.
Ndio.
Akishapewa nafasi kubwa sana, hamumfikii tena, hamumpati tena.
Yes.
Alikuwa anakesha, alikuwa anafunga, alikuwa anaomba. Mungu anamwamini, anamvuta karibu. Kwa kweli mimi kule kazini kutoka ni saa 1 jioni, sawa.
Ndio.
Jumapili nitembelee ndugu jamaa na marafiki wakati huna kazi. Bwana asifiwe.
Amina.
Wakati mwingine kuna vitu tumevililia mbele za Bwana, Bwana akatupa, lakini hivyo hivyo vikatutenga mbali na Bwana, tukakosa kuaminiwa na Mungu.
Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Mungu akikuamini na wewe jiaminishe kwake.
Ndiyo.
Haleluya.
Yes.
Kama ni vipawa ameachia ndani yako mbalimbali, neema mbalimbali, endelea kunyenyekea kwa Bwana.
Yes, amina mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hivi nakwambia nikiomba kama mashine, wewe. Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani sasa hivi naona vitu vingi, hata wewe nimekuona wewe. Ukiona omba, ukiona piga magoti, ukiona msihi Bwana, ili uone zaidi msihi Bwana.
Ndiyo mama. Yes. Ndiyo. Yes mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ili Mungu akuamini, akikuonyesha mambo makubwa, mambo magumu usiyoyajua, endelea kupiga magoti, endelea kunyenyekea, endelea kuomba nguvu zake, omba msaada wa Roho wake ili upande viwango vingine akuamini zaidi.
Yes. Ndiyo. Yes, amina.
Wakristo wengi wamelewa vipawa na maisha mengine wanayafanya kama kawaida, lakini maadamu ana kipawa basi.
Ndiyo.
Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Watakaoingia mbinguni sio wenye vipawa,
Ndiyo.
ni waliofua mavazi yao yakawa meupe, sio waliotoa pepo, sio walioponya wagonjwa.
Yes. Ndiyo. Ndiyo mama.
Hapana, waliofua mavazi yao kwenye damu ya mwana kondoo.
Yes mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Yes, amina.
Ukiaminiwa na Mungu, hata ukipita kwenye moto, ule moyo wako bado unauelekeza kwa Bwana.
Ndiyo mama.
Siku moja mimi niliugua mahali, nilikuwa mkoa mwingine. Nilifanyiwa operation, wakasahau pamba kwenye tumbo langu. Baada ya muda nikaanza kuvimba tumbo, nikaanza kujisikia vibaya, nikalazwa hospitali. Lakini na kumbukumbu aliyenifanyia operation alikuwa amelewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati niko wodini na dadangu yule pale shahidi, watu wakafa wodi nzima.
Ndiyo.
Wodi nzima watu wakafa. Nikaamka asubuhi, nikamwambia dada ninyoe nywele. Akaniambia, nikunyoe nywele? Nikamwambia nyoe hizi nywele zangu. Akaniambia hapana, tuhame hii wodi. Hii wodi hii ina roho ya mauti imetanda hapa. Nikunyoe nywele. Tukahama chumba kingine.
Ndiyo.
Tumbo limejaa. Daktari anatafuta hapatikani. Maumivu makali.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kulingana na maneno ya dada yangu ambayo mimi sikumbuki, aliniambia, nilikuwa nasema, E Mungu wa Daniel, naomba uniokoe. E Mungu wa Daniel, naomba unisaidie. Bwana asifiwe.
Amen.
Daktari akapatikana, nikapasuliwa upya, wakatoa pamba, nikawa mzima. Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Mimi nimetoka mbali na Yesu, niwaambie nimetoka mbali naye.
Yes mama.
Ninamfahamu alikonitoa, wala wewe unijui.
Ndiyo. Yes. Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wewe fikiria watu wanakufa wodi nzima. Pembeni yangu amekufa, mbele yangu amekufa, huku amekufa, niko peke yangu na hema. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ndani yangu kulikuwa na ile neema bado ilikuwepo.
Yes.
Nikakumbuka yuko Mungu wa Danieli aliyemtoa kwenye tanuru la moto.
Yes. Kristo aliye hai.
Yataraba sakatamakoriba.
Yes, mama.
Nikasema yuko Mungu, huyo Mungu atanisaidia, huyo Mungu ataniokoa, huyo Mungu ataniinua, huyo Mungu ataniinua hapa nilipo.
Ndio. Oh. Yuko mama. Yesu. Yesu.
Nikainuka tena.
Tena.
Ninapohubiri injili ya Yesu Kristo, ninamaanisha najua alikonitoa, najua aliyoyatenda ndani yangu.
Kristo aliye hai. Yes, mama. Ndio. Yesu.
Nakwambia wewe hunijui.
Ndio mama. Yes.
Mimi nasikiaga watu nakujua sana, mimi nawaangalia tu.
Amina.
Hakuna anayenijua mimi hapa.
Ndio.
Nasema hamnijui.
Ndio.
Mimi nilitoka kwenye tundu la simba.
Yes. Yes, mama.
Ndio maana mimi simchezei Mungu maeneo yoyote, maana ninamjua.
Ndio.
Nataka aniamini, nataka aendelee kuniamini, maana nimeona nguvu zake, nimeuona uweza wake, nimeona neema yake.
Yes, mama. Ndio. Yesu. Upo.
Pindi fulani nikwambia, mume wangu alisafiri, gari ikapata ajali katikati ya mbuga za wanyama, simba wamejaa, tembo wamejaa, ni alfajiri.
Ndio.
Uombee safari. Ndugu yako akisafiri muombee. Watoto wako wakienda shule wawekee mikono.
Ndio.
Wewe ukisafiri jiombee. Unaenda hospitalini jiombee.
Yes. Ndio mama.
Katikati ya mbuga gari imepata ajali mbaya, ma laptop, makorokoro gani yote ametupa huko, lakini simba wanakuja wanachungulia, wanaondoka, wanawachungulia, wanaondoka. Kwa nini? Ni Bwana.
Yesu. Ndio mama.
Niambie, katikati ya hizo mbuga hizo, pesa yako hapo inakusaidia nini? Cheo chako hapo kinakusaidia nini katikati ya mbuga na simba wamekuzunguka hapo?
Ndio.
Utasema yeye Mungu, zile bilioni 2 kule benki hazikuokoi.
Ndio.
Mungu kumbuka mimi ni mkurugenzi, haitakuokoa kurugenzi, lakini mbingu itakuokoa.
Kristo aliye hai.
Mbingu inakuokoa.
Yesu.
Mbingu inakuokoa.
Yesu Kristo.
Mbingu inakuokoa.
Ndio mama.
Mchana wa leo kwa jina la Yesu, nataka Mungu akuamini wewe.
Leo leo. Yes, mama.
Nataka Mungu akuamini wewe.
Tayari.
Nataka mbingu ikuamini wewe.
Leo leo.
Ukiingia ofisini uaminike.
Yes, mama.
Kwenye familia wewe ndio uaminike.
Ndio mama.
Kazini kwako wewe ndio uaminike.
Yes.
Kanisani wewe ndio uaminike.
Ndio. Yes.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina. Yes, mama.
Haleluya.
Amina.
Si kazi nyepesi kuaminiwa na mbingu na malaika wote na Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Hey. Ndio.
Si kazi nyepesi. Lazima upite katikati ya moto, upite katikati ya jangwa, uwe peke yako, upite huko.
Hey. Yes. Ndio. Yes, mama.
Na ukipita kwenye moto, kwenye jangwa, hukuwaona watu, usinung'unikie watu.
Ndio mama.
Watu hawajakuokoa, watu hawajakufia.
Ndio. Yes.
Alikufia mwana wa Adamu, lilia msalabani peke yake.
Kristo aliye hai. Yesu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tena ukivuka majaribu, ukishinda, tuko na wewe. Sadaka ya shukurani, tuko pa mbele.
Ndio. Yes.
Lakini ulipita mwanangu, ulichomeka huko peke yako.
Ndio.
Lakini jamani, kwa kweli namshukuru Bwana, nililazwa, hali ilikuwa mbaya sana, nimepona. Tunamshukuru Mungu na wewe. Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna maeneo Mungu anakufundisha wewe kama wewe.
Ndio. Yes.
Usipende ufundishwe na watu. Kuna darasa la peke yako.
Ndio.
Ukilipita hilo, Bwana anakuamini.
Yes, mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Danieli mtu wa Mungu akaambiwa tayari barua imeshasainiwa, muhuri wa mfalme umeshagongwa, kila mtu atakayesikia ngoma, nyimbo, santuri na kila namna ya nyimbo atapiga magoti kwa Mungu wa mfalme Nebukadreza,
Yes. Ndio.
la sivyo mtu huyo atauliwa. Danieli alikuwa ameaminiwa na Mungu,
Yesu Kristo.
akaingia ndani chumbani kwake.
Ndio.
Biblia inasema ya kwamba madirisha yake alikabili mji wa Jerusalem, tena yakiwa wazi.
Ndio. Yes.
Akaomba mara tatu kwa Mungu aliye hai.
Kristo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wakristo wa siku za mwisho, Mungu aturehemu.
Ndio mama.
Ni Wakristo dhaifu, hatuna maamuzi magumu. Danieli akasema haiwezekani, namjua Mungu, sitaabudu Mungu wa mfalme Nebukadreza, huyo sitamwabudu.
Ndio. Yes.
Ngoma zikapigwa, watu wakainama, watu wakasujudu, wakasema hatutasujudu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ili Mungu akuamini wewe kwa yale unayohalilia kila siku, usisujudie sanamu ya Nebukadreza.
Ndio. Yes. Ndio mama. Yes.
Hata upite kwenye moto, angalia msalaba.
Ndio. Yesu.
Hata upite kwenye jangwa, angalia msalaba.
Ndio mama. Amina.
Hata upite kwenye hali ngumu, angalia msalaba.
Wote. Tina. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wale watu wakaenda wakasema, mfalme, ulitoa amri hapa, ukasema mtu yoyote ambaye hata abudu kwenye Mungu wako, huyo mtu atupwe, akamatwe. Kuna baadhi ya watu hapa wenye kiburi cha uzima hapa, yani wamekataa kwa makusudi kabisa kwamba hawamwabudu Mungu wako. Mfalme akaghadhibika, akasema waitwe hao vijana. Wakaitwa. Akasema, je, Daniel, ni kwa makusudi mliposikia ngoma, mliposikia filimbi, mliposikia zeze, ni kwa nini hamkumwabudu Mungu wangu?
Ndio.
Kwa sababu hiyo mtatiwa katika tanuru iwakayo moto. Danieli, mtu aliyeaminiwa na Mungu, akasema, mfalme, kwa hilo hatuhitaji kuambia neno. Mungu wetu tunayemtumaini atatuokoa.
Yes. Yupo. Yes.
Maneno ya mtu aliyeaminiwa na Mungu hayana kona kona.
Ndio.
Mfalme alifikiria, Danieli wangeenda pale, hey, mfalme, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe, tutainama. Akasema, tushaaminiwa na mbingu, tunaitumikia mbingu, tunaisikiliza mbingu, tunaiheshimu mbingu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mfalme, hatutasujudia Mungu wako.
Ndio.
Biblia inasema kwamba ule moto ukazidishwa mara 7 isivyo kawaida. Pamoja na hayo wakasema tutaingia kwenye moto, acha tufie kwenye moto kwa ajili ya Bwana.
Yes. Ndio.
Kuna mazingira mbingu ikikuamini inashuka kukupigania yenyewe.
Yes, baba.
Bwana asifiwe.
Amina.
Watu wakashangaa, wakasema, tulitupa watu watatu kwenye tanuru la moto, tunaona wako watu wanne, na huyu mtu wanne sio mtu wa kawaida, anafanana na mwana wa Mungu.
Hey. Ndio. Yes.
Inasema ya kwamba wale watu waliodumbukiza wakina na wenyewe wakaungua. Nataka nikwambie, hata unapita kwenye moto, hata Unapita kwenye jangwa, shikilia pindo la Bwana, shikilia vazi la Bwana, endelea kukiri uweza wake, endelea kusema neno lake.
Leo Yesu. Ndio. Yes, mama. Amina. Ndio. Yes.
Nataka nikuambie hapo unatoka.
Amina.
Mchana wa leo unatoka.
Ninatoka.
Nasema hapo unatoka. Nasema hapo unatoka.
Natoka. Ninatoka. Yes.
Mungu hatembei na watu wenye sura za kinyonga.
Ndio.
Kinyonga kwenye nyekundu na kuwa mwekundu, njano na kuwa njano. Mungu hataki.
Yes.
Mungu akikuamini, ndio yako iwe ndio, sio yako iwe sio,
Ndio. Ndio. Ndio.
hata ipinduke milima.
Hey.
Bwana asifiwe.
Amina.
Yeremia aliaminiwa na Mungu.
Yes.
Yeremia, wewe nalikujua kabla hujazaliwa. Yeremia, nilikujua nikakutakasa.
Ndio.
Yeremia, wewe utakwenda kwenye mataifa.
Ndio.
Yeremia akatoa sababu zinazoendana na mazingira aliyopo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi ni mtoto, mimi ni mdogo. Akaambiwa utakwenda kwa kila mtu atakayekuambia, nitaweka maneno yangu kinywani mwako.
Yes.
Ukiaminiwa na Bwana, anaweka maneno yake kinywani mwako.
Ndio. Ndio mama. Yes.
Sio wewe unayesema, anasema Bwana. Haleluya.
Amina.
Akaamba Yeremia, utakwenda kung'oa, utakwenda kubomoa, utakwenda kuharibu, halafu utajenga upya.
Yes.
Yeremia anajiangalia, mimi Msukuma wa kawaida, mimi Mbena wa kawaida, nawezaje kwenda kwenye mataifa?
Ndio.
Nataka nikuambie, upako ulionao wewe ni wa kimataifa.
Yes. Yes, mama.
Tatizo lako unajihurumia hurumia wewe.
Ndio.
Acha kujihurumia, acha kujihurumia, acha huruma za Bwana zitembee kwenye maisha yako.
Yes. Ndio baba. Hey.
Mimi ni mama tu, mimi ni mama tu, mama mdhaifu. Wewe
Ndio.
nani kakwambia wanawake ni dhaifu? Wewe sio dhaifu, lakini unakiri udhaifu.
Ndio.
Roho ya udhaifu inakuvaa. Na kuombea mchana wa leo, riziki tabala sokote mikataba, kinywa chako ikanene maneno ya Mungu kwa jina la Yesu.
Ndio. Leo leo. Yes. Yes, mama.
Kukiri madhaifu na kataa, kukiri unyonge na kataa, kukiri kushindwa na kataa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nakataa.
Sema na kataa, sema na kataa, sema na kataa, sema na kataa.
Nakataa. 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 Yes.
Mpe Bwana makofi na sifa, glory.
Amina. Yes, Lord.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Nina.
Mtu mwingine ambaye mbingu zilimwamini ni mtu mmoja anaitwa Nuhu.
Ndio.
Nuhu alikuwa mtu aliyezaliwa na mwanamke kama mimi na wewe, aliyeishi kwenye familia. Lakini Nuhu alikuwa mcha Mungu.
Ndio.
Nuhu akaaminiwa na Bwana.
Yes.
Wakati Bwana anakwenda kuangamiza Sodoma na Gomora, Biblia inasema kwamba Mungu akamkumbuka Nuhu.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Akasema, huu mji umenichefua, huu mji umeniharibia mambo, lazima huu mji niuangamize. Lakini akamkumbuka Nuhu. Kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 7 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Bwana asifiwe sana. Nuhu akapewa vipimo vya safina na Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu alimwamini Nuhu. Nuhu akafanya kama Mungu alivyomwambia. Watu wa Mungu, tunapokuja kanisani kuyasikia maneno ya Mungu, hapa tunajenga safina. Mchana wa leo kuna watu wako baa hapa. Mchana wa leo kuna watu wako bichi hapa.
Ndio.
Mchana wa leo kuna watu wako sehemu mbalimbali hapa. Lakini wewe na mimi tuko hapa tunajenga safina.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nuhu akaingiza vitu kwenye safina. Akaingiza ng'ombe, akaingiza nguruwe, akaingiza paka, akaingiza mijusi, akaingiza mende, akaingiza vinyonga, akaingiza tembo
Ndio.
kwenye safina. Ndani ya safina kulikuwa na vurugu. Unasikia mbuzi analia, ng'ombe analia, mbwa anabweka. Madirisha yamefungwa kwenye safina. Lakini gharika ilivyopiga nchi, waliookolewa ni waliokuwa ndani ya safina.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Kanisani ndio mahali salama pa mwanadamu yoyote, ni kanisani.
Ndio. Yesu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mtu anapokuwa kanisani akimsikia Bwana, akisikia nyimbo, Roho Bwana akisema, moyo wake unapona, nafsi yake inapona, maisha yake yanapona.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Fikiria yale magumu uliyopitia wewe, kama hakuna Mungu ungeshakuwa kichaa.
Kweli mama.
Lakini yanapita, unapiga magoti mahali peke yako chumbani, unasema Mungu, naomba msaada wako. Mungu, naomba nisaidie. Mungu, naomba nikumbuke. Mungu anakukumbuka, anakujibu. Unapia kanisani hapa, unaimba, unashangilia, maana Mungu amejibu maombi yako.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ungekuwa mpagani wewe ushakunywa sumu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ashukuriwe Mungu wa mbinguni.
Kristo aliye hai.
Tunapolia tunalia kwa Bwana.
Yes.
Tunalia mbele za Bwana.
Ndio mama.
Tunalia mbele za Bwana.
Yes.
Anaona machozi yetu, anapangusa vilio vyetu, hatimaye anatokea, anatusaidia.
Yupo. Ndio. Yes.
Unapita mbele unaimba, ni Bwana, ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Moyoni ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama. Nimemuona ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kwa. Nilipolazwa ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama. Nilipolia ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama. Kwenye ajali ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Mpe Bwana makofi na sifa.
Hey.
Mchana wa leo mbingu Inakuamini wewe, mbingu inakuamini wewe.
Leo leo. Yes, mama.
Baada ya ibada hii, kibali cha Bwana kipo juu yako, utaaminika mahali popote.
Hey. Tayari leo. Oh.
Nasema utaaminika, nasema utaaminika, nasema utaaminika.
Yes, mama. Ndio mama. Yes, mama.
Nenda ukaaminike, nenda ukaaminike kwa jina la Yesu.
Ndio mama. Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes.
Mfalme aliotaga ndoto, akaita wanajimu, akaita waganga, akaita wafuga majini.
Wote.
Jamani, nimeota ndoto,
Ndio.
tafsiri yake sina. Wakaingia watu wenye makoti makubwa makubwa, wakakwama.
Ndio.
Wakaingia watu wenye majina makubwa, wakakwama.
Yes.
Akaingia Danieli shirikata orabaseketamakorita libasayana katalo.
Yes. Hey. Ndio.
Danieli aliyejaa uwezo wa Bwana, haikuwa rahisi.
Roho. Ndio.
Alipita kwenye simba, akapita kwenye moto, mbingu zikamwamini.
Ndio. Yes.
Akaingia kwa mfalme Nebukadneza.
Hey.
Wakati watu wenye vyeo wamepita, watu wenye suti wamepita, watu wenye sura nzuri wamepita, akaingia mtu wa Bwana aliyevaa vazi la upako, arasa katabako yema, akasema yale maandishi yameandikwa, mene mene tekeli na peresi.
Ndio. Wote. Wote. Yes. Ndio. Hey. Yes. Ndio.
Akasema ufalme wako umepimwa, umeonekana haufai.
Yes.
Hivi kweli wewe kwa akili za damu na nyama unaweza kumwambia mfalme umepimwa haufai? Wezi. Wezi. Lakini Roho Bwana akiwa ndani yako, mbingu ikiwa inaishi ndani yako, unaweza kwenda mahali popote ukasema hiki sio cha Bwana, hiki sio cha Bwana.
Ndio. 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 Yes, mama.
Uzuri wa Mungu yeye. Jamani, Mungu yeye ni mzuri eh? Mungu haangalii sura ya mtu, Mungu haangalii mavazi ya mtu, Mungu haangalii urembo wa mtu.
Ndio. Yes.
Mungu anaangalia roho iliyo ndani, anaangalia roho iliyo ndani yako, anaangalia roho iliyo ndani yako.
Ndio. Roho. Ndio mama. Yes.
Hata kama umevaa gunia, anaangalia roho.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu sio mtu. Unajua watu wanasemaje?
Ndio.
Hana personality. Hafanani. Shauri yako.
Ndio.
Yeye anaangalia roho.
Roho.
Akiona kakijana haka kadogo dogo haka kana moyo haka, anapachika miupako ndani yake.
Ndio. Yes.
Akaangalia huyu mama huyu mama huyu, hata kama ana muonekano sio watu wanavyomuona, anaweka maupako ndani yake.
Ndio mama.
Bwana asifiwe. Na upako ukija juu ya mtu,
Amina. Hey.
upako ni ngazi.
Ndio.
Rabatarabako seketa.
Yes. Ndio.
Danieli kijana mdogo akasema mene mene tekeli na peresi.
Yes.
Mfalme umepimwa katika viwango vya kiungu, japo unakaa ikulu lakini umeonekana haufai.
Ndio.
Mara ile kile kiganja kikaondoka vyo, maandishi yakafutika, mfalme akapelekwa porini, akaanza kula majani kama ng'ombe.
Ndio.
Usimzoee Mungu,
Yes.
usimchezee Bwana na usimzoee Mungu.
Ndio. Ndio mama.
Unajua watu wanafanyaga madiko diko huko nje, halafu akija mbele za Mungu, haleluya, wewe, macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote
Wote.
ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa hao waliokamilika mioyo kuelekea kwake.
Ndio.
Yanapokimbia kimbia yanakukutaga wapi? Macho ya Bwana. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Ili uaminike na Mungu, mpendwa, utapita tu. Kupita utapita, halafu hautakufa.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani unapita kwenye maumivu mabaya makali, lakini haufi.
Ndio.
Ili ukitoka hapo useme nimemuona Yesu jamani.
Yes.
Yesu yuko hai.
Ndio mama.
Nimemuona akinitetea.
Yupo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Yes, amina.
Mpe Bwana makofi ya utukufu.
Amina. Yes.
Baadaye Danieli alipotupwa kwenye simba, mfalme mwenyewe anaenda asubuhi. Danieli mtu wa Mungu, Mungu wako amekuokoa na hawa simba. Yaani mfalme anarudi kwa Danieli ambao wao ndio wamemtupa kwenye simba.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa nini? Danieli aliaminiwa na Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, glory.
Ayubu aliaminiwa na Mungu.
Ndio mama.
Ayubu alikuwa ni mtu anaishi katika nchi ya Usi.
Ndio.
Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu kwa Bwana.
Yes.
Shetani akaenda kwa Mungu. Unatoka wapi? Anasema natoka huko na huko. Je, katika zunguka yako umemuona mtumishi wangu Ayubu? Ah, yule Bwana umemzingira, Bwana umemzunguka, ana ukuta wa moto, ana malaika.
Ndio.
Mungu akaona ili ajue nimemwamini Ayubu, aende akamguse Ayubu kwa mapigo katika mwili, lakini roho yake ihifadhiwe.
Yes.
Akaleta magonjwa, akaleta habari mbaya, akaleta vita, akaleta vitisho.
Ndio. Yes.
Lakini Ayubu hakumkufuru Mungu kwa upumbavu.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Ndio ukisoma kitabu cha Ayubu sura yake ya 19 mstari wa 25, Biblia inasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Lakini pasipo mwili huu nitamuona Bwana. Haleluya.
Amen.
Hujamkosea Mungu, hujamkufuru Mungu, upo tu. Shetani ni mshtaki wetu wapendwa.
Ndio.
Hasa Mungu ndio aliruhusu Ayubu ajaribiwe. Sio mapepo, sio mizimu ya ukoo, sio maimuna, sio makata.
Ndio.
Mungu akaruhusu Ayubu ajaribiwe.
Yesu.
Lakini Ayubu akashikamana na Mungu. Ayubu hakumkosea Mungu. Kwa nini?
Ndio.
Aliaminiwa na Mungu.
Kristo aliye hai.
Bwana asifiwe.
Amina.
Endelea kusoma. Baada ya Ayubu kupita katika mapito haya, Ayubu akarudishiwa vitu vyake maradufu.
Yes.
Lakini alipita kwenye maumivu, alipita kwenye shida. Mke wake akamkataa, mke alimkimbia, watoto wamekufa.
Ndio.
Hebu kaa mahali pa Ayubu. Mke wako anaukataa, watoto wamekufa wote, mali yote imeisha, bado anasema ye, Mungu anaishi milele.
Kristo aliye hai.
Mungu akajua hakika Ayubu ananipenda.
Ndio.
Ayubu ananiwazia mema. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kanisa la siku za mwisho, mtu akipita kwenye mapito tu, amekosa tu kodi ya nyumba, amekosa tu ada ya shule, yuko tayari kuiba. Mungu anajua sina ada. Mungu anajua sina mchele. Mungu anajua sina mafuta. Anajua huna mafuta, anajua huna mchele, anajua huna ada, bado msubiri hapo hapo.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Baraka za Bwana hazina majuto.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Watu wa Mungu, tusitafute njia ya mkato.
Yes.
Tunapenda majumba makubwa, magari makubwa sawa, ofisi kubwa sawa. Unafanya nini?
Ndio mama.
Haleluya.
Yes, amina.
Tangia asubuhi hata mchicha hujapanga kwenye genge lako, hata nyanya. Upo tu. Na mgoja Bwana atafanya. Wewe acha ujinga huo.
Yes. Ndio.
Unaamka asubuhi uko kwenye mitandao tu. Mitandao yote unasoma, una kazi unayofanya.
Yes.
Bwana atatenda, hatendi ngo
Ndio.
mpaka uache uvivu. Watu wavivu Bwana hawahitaji.
Yes. Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Yes, amina.
Mungu anahitaji mtu anayesema na mimi ngoja nifanye hivi. Mungu, hii ndio kazi ya mikono yangu, hii ndio hema yangu nashona, nisaidie. Mungu anakusaidia.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakati wa sadaka makanisa mengine, nisemi hapa, labda hapa hawapo sijui, watu huenda chooni.
Ndio.
Akisikia sadaka unaenda wapi? Uani.
Ndio mama.
Alafu acha wapige sebene hapa. Sebene ni hapa hapa, wewe toa.
Hey, ndio mama. Yes.
Tena wiki ijayo tuna kikao cha Marriage Revival. Nikumbuke kabisa nikwambia hapa. Atatangaza mchungaji amesahau kuongea habari hizo. Huduma ni pesa.
Ndio.
Sio mahubiri sio ya mwaka gani huko eti fedha ni dhambi, ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la simba kuliko tajiri. Wewe unafikiri naongelea mambo ya mwilini? Mtu anaweza kujitajirisha kwenye uzinzi.
Ndio.
Yeye ni tajiri kwenye uzinzi, amejitajirisha kwenye uzinzi.
Yes.
Ni tajiri kwenye kukopa watu alafu hawalipi, hapa anawakimbia watu.
Ndio mama.
Haikuwa na maana hiyo. Ila andiko limepotosha watu wengi, wamekaa na hela, wamekuwa fukara, wanamlaumu Mungu, wananungunika. Mungu amwamini mtu anayenungunika nungunika.
Ndio mama.
Mungu anataka ukomae kiroho.
Yes.
Sio kila saa Mungu umeniacha. Umeniacha. Wewe amekuachia kuanzia wapi?
Hiyo.
Hajakuacha. Bwana asifiwe.
Amina.
Ila wewe ulifundishwa vibaya, ukaambiwa pesa ni mbaya, pesa ni dhambi, pesa ni anasa. Eyowe.
Ndio.
Hii mic hapa ni pesa.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Vyombo vile pale ni pesa.
Yes.
Nasema ni hela.
Ndio.
Washelisheli wanasema laza.
Hey. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Usiridhike mahali ulipo.
Yes.
Ili Mungu akuamini, usiridhike hapo ulipo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna changizo kanisani, anatoka mtu mmoja tu hapa. Shingapi bajeti? Milioni 80. Mimi nitazitoa, Bwana amenisaidia. Haleluya.
Yes. Amina.
Sio tunakuimbia imbia hapa. Toa, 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 mbingu ikufungukie wewe. Walioaminiwa na mbingu wanamtolea, wanajua wanamtolea nani.
Yes. Aliye hai.
We kama unamtolea mtu pole, pole.
Hey. Ndio.
Mpaka tukuimbie imbie hapa. Eti tunakuhamasisha. Ya Wakristo jamani, hamasishwe. Yaani wewe una roho ya Mungu ndani hapo uhamasishwe.
Ehe.
Ina maana haongei ndani yako.
Ndio.
Tutaanza kuwaimbia wimbo sasa hivi. Toa ndugu, toa ndugu, ulicho nacho wewe, Bwana anakuona mpaka moyoni mwako. Unajua wimbo una maana gani? Yaani una maana kwamba Mungu wewe anakuona mpaka huko ndani hapo unaishi 50,000 mfukoni, unatoa shilingi 100 anakuona. Ndio mtunzo ule wimbo.
Ndio.
Sisi hatukuimbiimbii hapa.
Yes.
Tunakutambulisha kwa Yesu Kristo mwana Mungu aliye juu.
Ndio.
Alafu ukimpenda na kuwa mpenzi wako unamtolea.
Yes.
Alafu naye anakujaza.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unajua kila kitu kina kanuni. Kanuni ya kupata pesa ni kupanda pesa.
Yes.
Upako, kukemea pepo magonjwa, kufunga na kuomba.
Ndio.
Sasa wewe sambusa, vitumbua, ndigi Bukoba, matembele,
Ndio.
alafu toka, toka, nakwambia nitoke niende wapi? Wewe nitoke niende wapi?
Ehe.
Pepo muongo sio muongo, anakujua unakula kula ovyo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unapenda mbingu ikuamini? Kuwa mtu mzima kiroho.
Yes.
Itume mambo ya ufalme.
Ndio.
Usipende kusukumwa sukumwa.
Ndio mama.
Jipeleke kimbele mbele kwa Bwana.
Ndio.
We hata watu wakwambia ni kimbele mbele, acha waseme jamani, watu wana vocha za bure kwenye midomo yao. Yaani Mungu naye ni fundi jamani, akawekea watu vocha za bure.
Ndio. Ndio.
Wewe una kimbelembele, wewe unatoa. Wewe na wewe utoe kama una, wewe una, mimi natoa nayo, wewe una, nyamaza.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani mtu yote asikuvunje moyo. Tumeitwa nyumbani mwa Bwana, kuna neema mbalimbali, vipawa mbalimbali, karama mbalimbali.
Ndio. Yes. Ipo.
Mwenye kuhubiri ahubiri, mwenye kufundisha afundishe, mwenye kuonya aonye.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Tatizo liko hivi, mwenye kufundisha anataka kuonya, mafuta hayapo,
Ndio.
neema haipo.
Yes. Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neema ikiwepo, unamuita mtu unamwambia Bwana, kuna 1 2 3, anasema asante Yesu umeniona. Mafuta yapo.
Yes.
Neema kama haipo unang'ang'ana. Wokovu sio kung'ang'ana.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wokovu tunawezeshwa.
Yes.
Neema inatuendesha.
Ndio.
Neema inatusaidia.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Si rahisi utoke nyumbani asubuhi uoge, uvae nguo, unywe chai, uende kwenye yoo, ufanye hivi, nenda kanisani. Ni neema imekuendesha kwenye wokovu.
Ndio mama.
Ukitoka hapo, ukiacha unakuwa mtu, yani mtu wa kawaida tu. Ndani yako ile vuguvugu la Mungu linaondoka, maombi yanaondoka, neno linaondoka, kila kitu kinaondoka, unabaki wewe, mtu wewe kama wewe na tabia zako zile zile za kale.
Ndio. Ndio.
Utu wa kale lazima tuuvue, tuvae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mtu mwingine aliyeaminiwa na Mungu ni Eliya.
Yes.
Eliya, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 18 kuanzia mstari wa 21, Biblia inasema, naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasita sita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakujibu neno. Bwana asifiwe sana.
Yes, Amina.
Haikuwa rahisi sana. Eliya alikuwa peke yake, lakini alikuwa anajua nyuma kuna mbingu inambaka. Haleluya.
Amen.
Akasema, jamani, nyie mna sita sita katikati ya mawazo mawili mpaka lini? Kama basi mchague ni Mungu, haya, kama Baali ni Mungu mfuateni huyo. Lakini ikaingia mabishano makali. Akasema haya, atutoe sadaka. Mungu yule atakayejibu kwa moto atakuwa ndio Mungu wa kweli.
Yes.
Ila muanze ninyi. Wale watu wakaja, wakaweka maji, wakaweka mapipa, wakaweka sadaka, wakajikatakata, wakamwita Mungu wao.
Ndio.
Mungu wao alikuwa hayupo. Eliya akaona wameshamaliza, akaingia mwana wa Mungu ambaye mbingu imemwamini,
Yes.
akaita moto.
Ndio.
Moto ule ukashuka toka mbinguni,
Yes.
ukalamba sadaka, ukalamba mawe, ukalamba maji.
Yote. Yote. Ndio.
Akasema haya, mchezo umeisha, nageukia ninyi, lazima mle kisu.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mtu wa Mungu, mbingu ikikuamini mahali pa kazi, usimwaibishe Mungu.
Yes. Ndio mama.
Ukiaminiwa mahali popote na Mungu, usimwaibishe Mungu.
Yes.
Hata kama kuna watu 200 wamesema hapana, Mungu wako sio Mungu wa kweli, inabidi tuchanganye kidogo. Mungu amesema jisaidie nami nitakusaidia. Hilo andiko sijui shetani amelitoa wapi.
Ndio.
Jisaidie nami nitakusaidia. Hakuna Biblia iliyoandikwa hivyo.
Ndio.
Nachokijua mimi, Mungu kwetu sisi ni kimbilio, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso, wakati wa kilio, wakati wa kuachwa, wakati wa kuugua, wakati umefiwa, msaada tele.
Yesu. Ndio. Yes. Ndio. Yesu. Ndio mama. Ndio. Tele. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mbingu ikikuamini hautaibishwa, hautafedheheshwa.
Ndio.
Adui yako hatacheka akafurahi.
Yes.
Mungu anakufunika. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Nikiwa naongea juzi na mtumishi wa Mungu mmoja, akawa ananitia moyo. Akaniambia, Mama Mgeta, nikikumbuka kile kitu umepitia, yani hata anashindwa kuelewa. Ni kitu kigumu, kitu kibaya. Lakini nilimwangalia Bwana.
Yes.
Sasa Bwana, kama umeruhusu hili, naomba unitie nguvu.
Ndio. Yes.
Sikuwa na maombi mengine, sikuwa na mstari na ukumbuka kwenye Biblia hata mmoja.
Ndio.
Yote ilipotea. Mtoto yuko mochwari, baba yuko hospitali,
Ndio.
tena yuko kwenye koma. Huyo mzee alikuwa kwenye koma.
Yes.
Natembea bila viatu Muhimbili.
Ndio.
Natembea majengo yote, nikiambia daktari huko kule, natembea naenda. Daktari njoo basi muangalie, mbona naona kama anazidiwa. Kumbe madaktari wenyewe walisema huyu mzee hana muda.
Ndio.
Mimi nilikuwa nakazana India, India, India. Kumbe wenyewe wakubwa wakaongea huyu India asiende kwa sababu anaweza kafia angani. Mwacheni tu mzee wa watu apumzike salama.
Ehe. Ndio.
Hapo una milioni 20 benki, inakusaidia nini?
Hapana.
Mtoto yuko mochwari amekaa kimya kwenye barafu,
Ndio.
baba kwenye koma, una bilioni 10 inakusaidia nini? Watu wa Mungu, kuna wakati ulivyo navyo vyote havitakusaidia.
Yes, mama. Ndio.
Kuna wakati jina lako kubwa halitakusaidia, pesa yako haitakusaidia, marafiki wako hawatakusaidia, lakini Yesu atakusaidia.
Ndio mama. Yes. Ndio. Kristo aliye hai.
Yesu atakusaidia.
Yesu Kristo.
Yesu atakusaidia.
Yesu.
Yesu atakusaidia.
Ndio mama.
Ukilia kwa wazi au kwa siri, Yesu anakusaidia.
Ndio.
Nafika wodini ananiambia wapigie watoto wangu wote simu. Napigiaje? Mmoja yuko mochwari, nampigiaje?
Ndio.
Naenda chooni, nalia chooni, narudi, ananiambia ha, mbona ni kama ulikuwa unalia? Naambia kwenye maombi. Nyumbani ni salama? Naambia ni salama kabisa. Watoto hawajambo? Naambia wote wako salama. Unafikiri nani amenisaidia?
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wakati wa kupita mwanadamu.
Yes.
Hauhitaji hela yako, hauhitaji ndugu zako, hauhitaji mke wako, unahitaji mwenye mbingu ashuke.
Ndio. Hey. Kristo aliye hai. Ndio mama.
Acha kujichanganya changanya. Wanaojichanganya hamjakutana na mambo nyinyi.
Ndio.
Ukimwona mtu anaenda kulia kushoto, hajabanwa, hajakutana na mambo.
Yes.
Mimi nilikuwa nasafiri na familia nzima siku moja angani kwenye ndege huko. Nasikia king. Jamani, hii nini? Mbona hatuelewi? Mbona hatuelewi? Kama ni kwenye basi ungechungulia, labda kulogesha kule jiwe hatuoni hapa tuko wapi usiku. Anatoka air hostess anasema jamani, milango kutokea ndio hii hapa hii, natoka huku na huku, life jacket hapa unavaa, hali ishakuwa mbaya tayari, kwa hiyo kila mtu akae mkao wa tahadhari. Nikawaza na watoto watatu, Wamelala. Hasa hii life jacket nafunga mimi niokoke au nawafunga hawa watoto? Namwangalia baba ni amechoka.
Ndio.
Watu wako busy wanaojifunga kule. Nikawa mbele yangu kuna mtu mmoja wa dini fulani hivi. Namuona naye amekazana na Mungu wake tu. Nikasema, nitainua macho yangu
Ndio.
nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Yes.
Msaada wangu ni katika wewe Bwana uliyeziumba mbingu na nchi.
Ndio. Yes.
Nikashika mtoto wa kwanza ana homa, mtoto wa pili ana homa, hali tete.
Ndio.
Akatokea mzungu mmoja, nafikiri ni South Africa yule, akasema naomba niruhusiwe niingie chumba cha rubani, naomba niruhusiwe, niruhusuni tu, hata msipo niruhusu, si ndio ndege inaenda hivi, niruhusuni. Akaambiwa ingia. Yule akaingia. Hatujui amefanya vitu gani huko. Nikaona ndege ikatulia, ikawa shwari kuu.
Yes.
Mtuliza dhoruba akaingia kazini.
Kristo aliye hai.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mpaka hapo wewe unanijua? Nakwambia wewe unijui.
Ndio.
Mwambie mwenzako haunijui.
Haunijui.
Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani sasa tumetulia kule juu, ndio hapo nasema haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Naona sasa wale wapagani wanachukua mawiski. Now we are fine, we are safe. Safe. Wanakunywa mawiski. Bravo. Oi jamani. Mpaka nimeongea kilugha changu. Oi jamani.
Ndio.
Wewe unakijua kilugha changu ndio hicho. Yaani mtu akule kwamba oi ni huruma kubwa amekuonea. Bwana asifiwe.
Amina.
Tukatoka salama. Ni nani?
Yes.
Ni Yesu.
Kristo aliye hai.
Sasa ili mbingu ikuamini mwana wa Mungu, kuna mahali utapita ambapo hakuna mwanadamu atakayetia mkono wake, ni Mungu peke yake ajitokeze. Halafu ukipita hapo unasema ni Bwana.
Yesu.
Mungu ni Mungu mwenye wivu, hataki kugawana utukufu na watu.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Simama kwa miguu yako.